Saizi mpenzi mtazamaji wa MPTV, naendelea kukuletea kile kipindi chako pendwa ambacho ulikuwa umekisubiri kwa hamu, ambacho kinaitwa Jikwamue, ambacho uko nami Sister G. Nafikiri na mgeni hapa atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Karibu.
Habari za saizi tena wapenzi watazamaji. Ni Mo Musa tena, tuko pamoja na Sister G kama alivyosema kwenye kipindi pendwa, kipindi cha kusubiri kwa muda mrefu. Ni kusihi tu usikose kusubscribe, like, comment na kushare pale unapopata matangazo yetu. Asante.
Ya, tunaendelea kuletea kile kipindi ambacho kinasema maisha ya ndoa. Nafikiri watu wengi tunashindwa sana kujiendeleza katika maisha ya ndoa, maana kuna vitu ambavyo hatuvizingatii. Kitu cha kwanza ambacho tutaongelea siku ya leo ni kuhusiana na yani kuchukuliana mizigo ya yale madhaifu. Yani unapojigundua wewe ni mwanandoa, inabidi uwe na yani muwe nasaidizana. Unakutana wanandoa sometime, yani unapokuta mke wako ana matatizo, lakini wewe mwanaume kama mwanaume unashindwa kujisimamia ili umtetee mke wako. Unaweza ukamtetea pale, alafu ukafika nyumbani ukamwambia, ah, na wewe bana pale umefanya matatizo, si ndio? Kwa hiyo inabidi muwe nachukuliana mizigo hata kwenye mambo ya familia, inabidi uwe na msapoti. Hata kwa mwanamke inawezekana nyumbani kwenu hawakumkubali mume wako, lakini inabidi kwa muda fulani uwe namtetea hata mume wako, unasema mume wangu mimi nimempenda na yupo bora kabisa. Kwa hiyo yale madhaifu yote ambayo unaona mwenzio anaweza kuwa nayo, inabidi wewe uwe na yani ujitolee, kwa sababu umeshamkubali kuwa mwanandoa wako. Kwa hiyo sijui kama kaka anaweza kuwa na la kuongezea kwa namna hiyo.
Ya hapo mimi labda naweza nikasema limefelisha ndoa nyingi.
Yeah.
Ya, unajua mnapokuwa mmeamua kuingia kwenye ndoa kimaandiko, yani imani zote zinatuambia sio wawili tena, inakuwa ni mwili mmoja. Yani una jukumu la kujisimamia na kusimamia matatizo ya mwingine pia.
Ndio.
Usichukulie ati hili ni la mke wangu, sijui hili ni la mume wangu ndo ana nani hili. Inatakiwa unakuwa unapambana, kwa maana lile inakuwa ni la kwenu wote. For instance, mke wako ameumwa au mume wako anaumwa.
Ndio.
Kweli ndugu wanaweza wakaja wakana, lakini mwenye ule mzigo ni wewe. Ila kama ulimchukulia tahadhari kabla ya kufikia kwenye madhara, unakuwa tayari umejisevia. Yep, unakuwa umejisave kwa njia nyingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo ambia mlinde mwenzako, yani jilinde na umlinde na mwenzako naye pia atafanya nini?
Atakulinda.
Atakulinda.
Ndio. Ya, nafikiri pointi hiyo itakuwa imeishia hapo. Tuongelee kuhusiana na pointi ya pili ambayo inasema kwamba yani wanandoa inabidi kila mmoja hawe na hofu ya kuwa na mahusiano tofauti na mwanandoa wake. Ndoa nyingi, yani ndoa nyingi kwa sasa hivi zimefelia hapo.
Hapo na Grace ni mtihani. Yani kwanza imekuwa ni kama fashion.
Ndio.
Wanakuambia kuna kauli moja tunaisikia mtaani, unapokuwa umebeba ndoo kichwani unatakiwa uwe na kadumu mkononi. Ilikuwa ndoo ikimwagika utabakia na kadumu.
Hamna Ila kwenye Biblia haijaandikwa hivyo.
Mimi nasema mitaani.
Ah, mitaani.
Biblia nasema mtaani. Nasema mtaani. Sasa hii ndio imekuwa imeumiza ndoa nyingi sana.
Yeah.
Ya, yani unakuta mtu unakuwa anasema unakuwa ni ofisi ya kujifunzia. Yaani ni umeolewa lakini bado unataka kujifunza mambo mengine mengi yaliyoko nje. Na hii inatokana na imesababishwa na mambo ya malezi au makuzi uliyokuwa. Ndio maana wengi unakuta wanakuwa wako hivyo. Yaani ana moyo ile hulka ya kutokuridhika.
Ndio.
Unajua wanyama wanafikia kutenda tendo la ndoa pale wanapohitaji tu kuzaa.
Ndio.
Lakini sasa sisi imekuwa ni kama vile sehemu ya starehe, kama vile sisi tunavyopata vinywaji vile ndio tunajisikia no, kila muda ni kwa sababu kusema eti watu kukaa hivi tunaombeni mkae hivyo, lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi na Grace
Hamna, ni kujitahidi, ni kujitahidi. Yeah. Kwa hiyo sijui kama una lingine la kuongezea.
Ya mimi labda ni kuconsign tu watu kama vile kutoa ushauri. Unajua ni kweli kama ulivyosema hii pointi, watu wanatakiwa kuwa na hofu ya unakuwa na mashaka.
Ndio.
Kwa sababu gani? Sasa hivi nje kuna maradhi mengi.
Ndio.
Watu tunakimbia ukimwi tu, lakini sio ukimwi peke yake, kuna maradhi mengi mengi. Sasa hautojua Na unapokuwa umeenda asili ya mchezo, ndugu yangu, hauwezi ukasema tukapime kwanza tukafanye. Yaani jikuta umeenda tu ili mradi umekuwekea chambi, haujui unakutana naye ni nani. Fikiria mna watoto watatu wanne, unakuja unapata kwa mfano ni ugonjwa wa kuambukiza, unakuja unampa na mume wako labda au mke wako. Muda si mfupi unaweza ukafikia unafanya nini, mnaacha dunia wote au mnakuwa wagonjwa. Au watoto watalelewaje? Watakuwaje kwenye malezi ya bila wazazi?
Hapo shida
Au hata kama wazazi mpo lakini hamuwezi tena kuwahudumia. Yaani mnawavisha watoto jezi na mchezo hawajaujua. Unaona? Mnawapa jukumu la kuilea familia na wakati wao walihitaji kwanza kulelewa. Walihitaji malezi ya baba yao na mama yao, lakini sasa wao ndio wanaanza kujituma kulea wazazi wao. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini, tunatakiwa kuwa na hofu, hususan na imani. Kama mmefunga ndoa au kama mko kwa mahusiano, kuna makubaliano kabla ya ndoa mliweza kuyafanya, iwe kanisani, msikitini, iwe serikalini, umeidhinisha kuwa una ndoa au hata ndoa za asili. Kuna makubaliano mnayafanya kabla. Kwa hiyo unatakiwa ufuate kile ambacho ulichokubaliana na mwenzi wako. Yeah. Unatakiwa ubaki na mke mmoja au mume mmoja.
Wewe.
Mimi hapo aliniambia ni bora mwanaume akaoa wengi wengi.
Ah, mna sote tunabaki.
Sawa.
Yeah.
Na pointi nyingine kwenye ndoa, labda tuachane na hiyo pointi, turudi kwenye pointi nyingine, ni hii inayohusu heshima.
Ndio. Ndio.
Unajua wanandoa wengi na ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa heshima. Hususan nyie wanawake nyie.
Amna na wanaume pia.
Mwanaume anaweza akawa anakuambia hapa, wewe umeshakuwa juu. Yaani unamuona kama vile sio chochote mbele yako na sio lolote, na unaweza ukamwambia lolote lile, ama kwa sababu tayari mnajuana sijui.
Hamna.
Wakati uchumba unaanza mnakuwa wanyenyekevu, wenye adabu, mkiingia tu kwenye ndoa eh bana, unakuwa kama mke wa Stamina. Unajiuliza nilioa nini? Haki ya nani? Mnafanya mpaka wanaume wanaanza kujuta.
Kweli.
Yaani mpaka ile hali mnaanza kuambukiza hadi na watoto wanakuwa wanashindwa hata kuheshimu wazazi wao. Nasikia ni fulani baba, nitaenda tu baadaye, ni fulani mama, kwa sababu hakuna heshima baina ya wazazi wawili au wanandoa wawili. Hili ni swala ambalo limefikisha ndoa nyingi kufikia kufanya nini?
Kuvunjika.
Kuvunjika. Na hapa mtu nakosa kuwa mstahimilivu. Yaani unaweza mtu tu ametoka zake kwenye mishemishe, labda amechoka, anahitaji kuja labda aje nyumbani wa muenzi na mke wake au mume wake, lakini anafika tu ndo kwanza akili tena inachanganyikiwa, anatamani kurudi huko.
Ya, inawezekana hujaniachia posho.
Ha, posho hairidhishi dada.
Ya, yote ni matokeo hayo.
Kwa hiyo inatakiwa watu kuwa wana kwenye ndoa, heshima ni kitu cha bure.
Ndio.
Na kinapokuwa kimepungua, unakuja kujikuta na asilimia za upendo zinapungua. Unajua kwenye mahusiano iko hivi, mwanaume anapoanza kupenda huwaga anakuwa na 100%. Wakati huo mwanamke yupo kwenye zero kabisa.
Yaani
Yaani anakuwa hapendi.
Hamna, mwanamke ndo anapenda.
Sasa ndo unaanza kumwambia mpenzi wako unakupenda, nataka nikuoe. Kadri jinsi unavyomwambia yale maneno yale yanaenda yanatengeneza hisia ndani yake. Asilimia zinaenda zinapanda, zinapanda. Sasa kuna wakati zinafikaga mwanamke anakuwa na 45%, mwanaume amebakia na 60. Sasa mkijuana tu hizi asilimia zinahama. Unaona? Zinaenda 70, zinaenda mwanamke anakuwa na 70, mwanamke anakuwa na mwanaume anakuwa na 30. Yaani upendo kwa mwanaume unaenda unapungua, Uangalie hiki. Upendo kwa mwanamke, kwa mwanaume unaenda unapungua, kwa mwanaume, kwa mwanamke unaenda unazidi. Sasa wewe unampenda. Inafikia ule upendo wako unapozidi, unakuja kujikuta unakuwa hata heshima inapungua.
Kweli?
Nataka nikwambie kiaje. Mwanaume anaweza akawa yuko hapa. Labda tunaongea mimi na jamaa zangu tunaongea. Ila wewe unachukua muda wote uzungumzie Mahusiano yenu tu au mfanye ya kwenu tu. Unaweza kuja hapo unakuja unamuita kama jinsi mnavyoitanaga mkiwa mko bedroom tuseme. Ba fulani fanya hivi, unakuta anakuangalia tu hivi. Sasa hapa wewe hujui. Wewe unajua tu bado mnapenda, lakini yeye huku upendo ushapunguaga. Mnaishi naye. Yaani mwanaume ndio kiumbe pekee yake anaweza kaishi na mtu asiyempenda.
Kweli.
Anaweza kawa hakupendi na mnaishi naye tu. Unaona? Kwa asilimia zishapunguka za kukupenda. Sasa ukija ukimwambia hivyo anaweza kutafsiri, "Sasa kwa nini hivi ananiambia hivi? Hivi ni majamaa zangu wako hapo." Unajua jikuta, sasa unajiuliza pale wewe mwanamke sasa pale vile nilifanya nini? Kwa sababu ni kitu labda umekizoea. Kumbe tayari umeshamvunjia heshima yake, unamshusha hadhi. Na tujue wanaume ni watu tunapenda zetu kuwa na ndio maana Mungu alitupa ndevu nyingi.
Heshima zile Kabisa.
Unaona?
Hongera kweli.
Kwa hiyo tunahitaji heshima kwa wake zetu. Tunahitaji heshima, ila sio sababu ya wewe baba kutokumheshimu mke wako, no. Kwa hiyo tunatakiwa iwe hivyo kuwa tunaheshimiana sisi sote. Yaani heshima iwe reciprocal. Wanasema iwe reciprocal. Yaani huyu mimi nakufanyia na wewe unanifanyia pia, unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Kwa ndo iko.
Ya, ila pia yani inatakiwa kuheshimu mawazo ya mwenzie. Yawezekana yani nyie wanaume waga mnatudharau sometime, kwa sababu unakuta mwanamke anakuambia jambo fulani, ila wewe kwako utasema "Ah, nitalifikiria, nitalifikiria," lakini utolitekeleza. Sasa inatokana na nini?
Unasikia mwanaume anakuambia nitalifikiria. Unajua mwanaume tuko hivi. Yaani tunaweza tukapanga project yani nitaifanya kwa muda fulani. Ana miradi mingi ambayo ameiweka hapa katikati. Sasa wewe unapokuja na hoja yako unataka itendeke muda ule ule. Unaona?
Mwili mmoja lakini.
Si ndio hivyo, shida sio kuwa mwili mmoja. Shida juu hata tukiwa tuna share kila kitu, mawazo hatuwezi tukashare. Yaani kila mtu atakuwa na mawazo yake. Yaani hata mfanane vipi, hamwezi mkashare mawazo. Kwa hiyo inatokea mimi nimeshapanga miradi yangu na project zangu mimi nimeziweka hapo. Wewe unakuja na hoja yako, unataka mimi nikusikilize. Kwa hiyo nipangue hivi vingine vilivyoko hapo. Sasa ninapochelewa tu kufanya hivyo, nakuwa nimeenda kuchokoza.
Ila tambuani sisi ndio mawaziri wa ndani. Kwa hiyo unapodharau waziri wa ndani wa nje hamna kitu.
Wazo la waziri mpaka litiliwe sahihi na rais. Yeah. Tatizo lenu nyinyi waga mnakurupuka mida mingine, wanawake waga wanakurupuka. Anaweza kaja akakuletea hoja. Sijakataa kama tunatakiwa tuheshimu mawazo ya mwingine, ni kweli tunatakiwa kuheshimu. Unaweza ukaja labda mimi katika ile wazo lako labda na mimi nilikuwa nalifikiria, lakini mimi ndio nimeliweka la katikati. Kuna ya mwanzo ambao natakiwa kuanza nayo. Sasa usitake mimi lazimike kubadili ile ratiba yangu. Yaani nataka nikusikilize, tusitake kutekeleza kile ambacho mimi labda nimekiratibu. Hapa ndo unakutaga matatizo mengi yanafanya nini? Yanatokea. Na kingine, kila mtu kuna mahali alikuwa kabla ya kukutana. Kila mtu ana wazazi wake, nasemea malezi yale, makuzi ambayo tumekuwa. Kwa hiyo kuna mtu amekuwa yale maeneo, kuna mambo hawayafanyi au hawayafanyaji. Sasa akija mkija kuoana labda kwenu nyie mlikuwaga mmezoea kufanya vile. Yaani leo utakuja kujikuta labda huyu mwenzi wangu yuko vipi, mbona kwa hili hapa hatakagi kunani? Hata nikimwambia mara ngapi huaga hataki kushughulika. Yaani kitu yeye hakukizoea kukifanya. Unaona? Sasa wewe ukija kucomplain eti mbona anaroga kwa sio kusema eti haheshimu mawazo yako, lakini hicho kitu yeye hafanyi nini? Hakizoei. Kwa hiyo utakuja kujikuta analazimika kuanza kujizoeza labda kwa sababu yako, ili labda uridhike tu. Anajizoeza na kujilazimisha kuwa anafanya hivyo mpaka kama hauto mforce kujua hichi. Mdogo mdogo tu kama ng'ombe anavyofundishwa kulima vile. Utafikia tu atakuja kuwa mkulima mzuri na atakuja kuwa mfanisi mzuri kwenye lile jambo ambalo labda umelinani. Ila kikubwa ndugu yangu, asikudanganye mtu. Kusikiliza, yani ukimpata mtu mwenzi wa ndoa anayekusikiliza, anaheshimu mawazo yako, fikra zako, unamwambia no, tufanye hiki hiki, kiambia okay, basi tufanye hicho. Na unamwambia mbona uko umepangilia hiki, mbona mpaka sasa hivi hauja nani, basi twende hivi. Bwana, yani una raha mpaka unazeeka, auto na pressure.
Hautauguaga maradhi ya presha.
Kwa kweli Hayo maisha ndo nayataka.
Hamna. Olewa kwanza uone. Kwani vipi, umeolewa?
Ah, kuolewa. Yeah.
Labda.
Nafikiri pointi hiyo itakuwa imeishia hapo.
Ndiyo.
Pointi ya ambayo tunaendelea nayo ni kulindiana furaha katika ndoa yenu. Wanandoa wengi tu, yani tunashindwa kulindiana furaha kwa sababu kwa vitu vidogo vidogo. Wanakwambia furaha inaletwa na vitu vidogo vidogo. Wanakwambia kumfurahisha mwanamke au mwanaume ni jukumu la kila mmoja, si ndio? Kwa hiyo yani nitoe kwanza mfano, unakuta mwanamke wewe ndo wa kumfurahisha mume wako, usitegemee mtu mwingine atoke nje au mama yako aje amfurahishe mume wako. Kwa hiyo inatakiwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo unatambua hapa mume wangu anaweza kavitaka, au nikifanya hichi mume wangu anaweza kafurahi, inabidi uwe na vifanya, usiwe unategemea eti sijui rafiki yangu akija ndo anaweza kumfurahisha mume wangu, au nani akija ndo anaweza kumfurahisha mume wangu. Hicho kitu hakistahili. Inabidi wewe mwenyewe ujilindie ndoa yako na hiyo furaha. Yani sio ile kupata tu watoto au yani kufurahisha familia ndo kumfurahisha mume wako. Yani inatakiwa mwenyewe ujifocus kwa kulinda ndoa yako, yani furaha ndo kila kitu katika ndoa. Kwa hiyo mimi kama mimi ningekushauri wewe mwanandoa, japokuwa ndo hivyo, lakini ningekushauri linda furaha ya mume wako. Wanawake wengi tunashindwa kulinda furaha ya wanaume. Kwa sababu gani? Hatutekelezi yale mambo ambayo wanayataka.
Na ndio maana mnaachwa wengi. Akikosa furaha, akikosa ndani, anaenda kuitafuta nje.
Wewe.
Hapo ndo unakuta unasema mbona mume wangu inakuwa hivi? Ah, shida ameikosa. Yaani kitu akikikosa lazima atakitafuta kwingine.
Wanaume wa siku hizi mnatuambia eti sijui mke wangu kama hajui kukaanga yale matembele vizuri vizuri, inabidi nikatafuta.
Kwa hiyo natakiwa nitafute hapo yanapikwa vizuri.
Yeah. Kwa hiyo wanawake wenzangu inabidi tujitahidi jamani, kuwa na kanga vizuri vizuri ili mume wako afurahi. Nafikiri sijui kama unaona la kuongezea hapo.
Hamna, mimi kikweli labda mwambie tu mpenzi mtazamaji kuwa furaha ndo ugonjwa pekee yake ambao tunatakiwa kuwa tunaambukizana.
Kweli.
Yaani kwa sababu ni ugonjwa usiokuwa na madhara. Yaani kama tukiwa na furaha sisi wote, kwanza wanatuambia ndo unaongeza muda wa kuishi. Maana roho yako itakuwa imetulia tuli. Na utajikuta mtu unanawili tu. Yaani uzee unakuwa umejitenga mbali na uzee. Maana ukinuna nuna ndo unazeeka haraka. So mtu anakuja huko anajua, yani mtu akiwa ameenda kazini anafikiri hapa nikitaka kurudi, naenda tena kuingia kwenye ule moto. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mchangamfu muda wote, mkarimu, ili mradi tu mwenzi wako wa ndoa anakuwa anafurahi.
Ndio.
Yeah.
Ya, nafikiri ni jambo la muhimu, yani anapotoka kazini pale unakuta chakula mezani, sijui yale manani nani, unakutana mwanaume anakuwa anafurahi kila muda. Kwa hiyo nafikiri kwenye siku hizi tutaendelea na kipindi hichi, tutaongea kuhusu kwa nini ndoa nyingi hazidumu. Kwa hiyo kaa tayari muda wote ule tunakuletea vitu vizuri vizuri kutoka MPTV. Nafikiri usinisahau ukiwa nami Sister G. Endelea kufuatilia channel yetu ili uendelee kufuatilia kazi zetu nzuri. Asante.